Ukiona hii jezi wakati wa Raila Odinga tulikuwa kwa kambi watu 24. Kwa watu 24, watu 12 ndio walipata. Na Raila Odinga alikuwa anapea yule mtu ako roho juu. Kwa wale watu 12, Raila Odinga akajua hii Simba ya Korera hii, chukua hii. Ndio nimeivaa leo, kumbukumbu ya Raila Odinga. And Mr. Speaker, mada imekuja kwa floor rahisi sana Mr. Speaker. Mimi nataka ni challenge Waluhya na ni challenge pia Wajaluo na ni challenge serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu mimi niko na akili ya kuzaliwa na nyinyi mko na ya masomo na ya wasaidii. Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tumechoka kubebwa kama watu wajinga. Haiwezekani Mr. Speaker, kwa ile by election ilikuwa Malava, serikali inabeba mikate na soda inapelekea Waluhya, kwa sababu Waluhya anajua akishakula saa hii ameshiba, ajui barabara ya kesho mtoto wake atapita wapi, ajui ya kwamba akigonjeka barabara ikiwa mbaya anaweza kufia kwa barabara, ajui ya kwamba bibi yake akitaka kuzaa barabara kama ni mbaya mtoto atakufia kwa tumbo na pia mama akufe. Spika, nataka niombe Waluhya na wale watu wanatusaliti kwa hii kizazi ya saa hii ni Wetangula, Mudavadi na Atwoli. Hatutaki biashara zenyu Western. Tafuteni kaunti zingine muende. Tafuteni kaunti zingine kwa sababu Mr. Speaker, tumepea Mudavadi chance. Saa hii Mudavadi ako na 76 years. Aliingia kwa serikali akiwa na 24. Hata soko kwake hana. Atwoli mwenye amekosoa Sifuna juzi. Atwoli mimi nazaliwa wanasema yeye ni president wa court. Mpaka leo hii yeye ni president. Tunataka Atwoli atuambie pale Khwisero kuna soko gani kubwa ameweka na kuna watu wa gani ameandika kutoka pale Khwisero. Pale Khwisero ndio watu wanaibana mang'ombe na ni kwa Atwoli. Na yeye Atwoli anaweza amrisha watu 100 wakuja hapa ndio wafanye kazi. Sisi hatutaki Atwoli kufanya biashara ya Waluhya. Wachane na Waluhya venye mafi imeachana. Namba 2, Mr. Speaker, nataka niambie Atwoli, sisi tumechoka na uongozi wenu nyinyi watu wa kampuni zetu Mumias zimefungwa, haujaiongelea. Nzoia imeuzwa, hujaiongelea. Webuye Pan Paper wanapakia pale pombe, hujaiongelea. Sifuna ametoka nyuma, ndio unataka kukosoa nyuma. Kama wewe unaweza raise milioni 2 pa bilioni 2 pa 2 hours, kwa nini ukuraisia Raila Odinga kuwa president? Nyinyi ndio mlikula Raila na mkamwacha na stress na mpaka akakufa. Biashara yenu nyumbani. Mr. Speaker, pale Ol Kalou nimeona mambo ya ajabu sana hapa.
Okanga Kingpin ya Western. Wanaume wangapi?
Nikiwaambia watu wa Mount Kenya wako na akili kushinda jamii zingine, mnabishana. Mumeona Ruto amepeleka stima haikukua, amepeleka. Hawakukuwa na gasi, imeenda. Barabara ni mbaya, imelimwa. Hawana maboti, imeenda. Hawana nini mattress mahali pa kulala, imeenda. Hapa Nyanza Kisumu, Orengo na Sifuna wameenda church. Ile kitu serikali inaweza fanya the best, viongozi wa Nyanza ni kupea vijana mawe na mishale na panga waende wapigane na viongozi. Na mimi nataka niambie my senior counsel James Aggrey Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, muko na security na hiyo security ako na risasi.
Makofi Okanga Kingpin, Okanga Kingpin.
Hey, mnalindwa na Mr. Speaker. Katiba yetu ya Kenya inasema ndio ufika kwa mdosi, bodyguard amalizane na wewe. Ndio unaona Raila Odinga alikuwa na bodyguard personal mwenye anajua kurusha bunduki. Nyinyi ma bodyguard wa viongozi wetu, Gunzi akikuja kuataki kiongozi, Ruto mwenyewe alisema Piga risasi mguu, aende hospitali, atoke huko akienda kotini. Hapana kubembeleza hizi nyangarika, Mr. Speaker. Sisi hatutaki nchi yetu ikuwe nchi ya magoons. Na watu wanakuja kwa kamera, Mr. Speaker. Alafu kesho yake Murkomen anasema tunataka tumalize mambo ya goons. Na goons inaendelea Kisumu hapa, goons inaendelea Ol Kalou, goons inaendelea Kakamega, goons inaendelea Busia, na watu wanaendelea kuuliwa. Mr. Speaker, I'm not going to allow nonsense in this country.
Order, order. Huyo ni kingpin ya Western. Order, order, order. Order. Maneno imemwishia.
When I'm summarizing, Mr. Speaker, nataka nishukuru watu wa Mount Kenya. Mount Kenya amepewa gas na bado anasema one term. Mount Kenya amepewa mattress, bado anasema one term. Mount Kenya amehakikisha stima kwa nyumba, anasema one term. Mount Kenya barabara imenyoroshwa, anasema one term. Nyanza umepewa mawe, panga, mshale na umelipwa gun, uende upige kiongozi na unasema two term. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka niambie mandugu zetu wa Nyanza kwa roho safi, Nyanza nyinyi mumesoma sana, tunawaheshimu. Use common sense. If you cannot use common sense, watu wa Nyanza nyinyi, why cannot use common your sense? Why? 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 Nimalizie Speaker kusema interest wameuliza hapa, interest ya youth ni nini? Mr. Speaker, nataka niambie youth, hatutatumika kwa sababu Mr. Speaker, ukiangalia kwa kamera wale goons ni youth. Usikubali kutumika, upewe 5,000 uende upige mwenzako. Na Mr. Speaker, unaona familia, mtu anakufa, mzazi analia, anataka haki. Na huyo goons mwenye alikuwa anaenda kupiga, kama angemuua yule mzazi angepata haki. Stupid, useless idiot. Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.
Thank you. Nuru, hey.